Na Darassa na tuko naye full hapa, tuko darasani, si ndio wanafunzi.
Na yeye ndiyo mwalimu.
Mwalimu kaja.
We mwalimu kaja, tuko darasani sasa.
Eh.
Tuna mengi ya kuzungumza katika muziki, maisha, lakini pia anazo nyimbo zake tatu
Double.
Ndio.
anataka kuziachia zote leo.
Ndio.
Kwa tutasikiliza Darassa. Karibu, habari ya siku nyingi.
Asante sana. Nashukuru Mungu.
Ehe.
Mungu anatupenda sana
Naam.
Sana sana.
na tunaendelea kufurahi baraka zake.
Naam.
Mwanamke wa shoka kwako ni nani katika maisha yako ambaye amekufanyia mambo mengi mazuri, umekuwa Darassa ulivyo?
Naam.
Tumtambue.
Takuwa mtu wa ajabu sana. Kwanza lazima nishukuru Mungu kwa ujasiri ambaye alimpatia mamangu
Ndio.
Naam, naam, asante, asante, asante.
kwa kupita kwenye mazingira yoyote ambayo amepita, kwenye kiza chochote ambacho amepita, lakini hakikisha watoto wake wanauona mwanga.
Naam. Naam.
So sijalelewa na babangu, sijapata sana nafasi ya kukaa na babangu, lakini
Mashallah.
Okay.
mamangu alikuwepo pale kuhakikisha mtoto wake anafika ambapo anataka kufika, anaenda kutafuta maisha yake kesho. So kitu cha kwanza kusema hicho, shukrani sana kwa mamangu, ni mwanamke wa shoka.
Yuko
Asante, nashukuru.
Yes, sasa hivi sasa imegeuka, sasa hivi yeye yuko nyumbani kwangu mimi na
wapi? Ah.
Mashallah, mashallah.
nimekuwa mwanaume wa shoka, anapambana kwa ajili yake.
Naam.
Unamlea bi mkubwa.
Yes, mama yuko nyumbani.
Okay.
Na moja kati ya kitu ambacho ni wazi, utapokaa na mzazi kuna tabia zako binafsi zitakubana,
Eh. Ndio.
Utajicontrol vitu.
utabidi ujicontrol. So ulinzi pia, kuna wakati watu tupendi ulinzi, lakini ulinzi ni
Ndio.
Ni.
muhimu sana kwenye maisha yako kwa sababu utakupeleka sehemu salama mara nyingi sana.
Naam. Hasa wa baba na mama.
Utakuwa na mipaka.
So mi niko nyumbani na mamangu, niko na mama wa mtoto wangu, niko na mtoto wangu na naendelea na mtani yangu.
Naam. Umepata radhi za Mwenyezi Mungu.
Uko na wanawake wa shoka.
Yes, niko na wanawake wa shoka.
Umepata radhi za Mwenyezi Mungu.
Mama aliwazaa wangapi?
Mi ni mtoto wa mwisho kwa mamangu na mtoto wa mwisho kwa babangu. Mamangu kwenye ndoa yake ya kwanza ana watoto 9.
Mama yuko vizuri.
Ndio.
Yeah, iko vizuri, majembe kweli.
Ah, mwanamke wa shoka.
Yeah, kabisa, kabisa, kabisa.
Tunamzungumzia mwanamke wa shoka hapa. Ndio.
Kwa baba naweza kusema sina idadi nzuri sana, na wajua wachache ambao na tulikuwa tunawasiliana. Kama unajua kwenye familia, hata kama hamwezi kuwa karibu, atatokea mtu mmoja atapata uchungu kuona yuko mdogo wangu sehemu, yuko ndugu yangu sehemu.
Huyu ndugu yangu kweli,
So alifariki mapema dadangu upande wa babangu, wako baadhi ya kaka zangu, lakini siwajui wote kwa numbers
ndio
Na hamjuani juani vizuri.
na tumekuwa hatuna huo utaratibu kwa sababu nafikiri tumekuwa hivyo. Tumekuwa hivyo kutokana na baba mwenyewe ambapo
Hakuwaweka karibu.
hakuwaweka karibu.
hakutuweka karibu, yeye mwenyewe hakuwa karibu, lakini hakuna chuki ndani yake na yeye, maisha yanaendelea.
Ndio, ndio.
Yupo baba bado?
Yes, baba yupo.
Yuko hapa hapa.
Yupo wapi?
Yeah, no, yeye anaishi kijiji cha Itigi, Singida, ni mkulima. Yes,
Inshallah.
Ah,
yeah.
Wewe wa wapi? Na wewe wa Singida kwa hiyo.
Yes, kama baba, mimi ni Mnyamwezi kwa kabila, lakini nafikiri baba ametafutia maisha yake pale, mamangu ndo yuko huku na familia nyingine.
Singida.
Ndio watu
Okay.
Yes.
wote tunapopotea makabila yanakuwa mengi.
Yes. Yes.
Tumesambaa kama milima ya Usambaa walivyokuwa wakisema zamani.
Ukijichunguza swebe nani unaweza kujikuta sasa wote Wabeshi.
ndio.
Tumetokea nchi jirani pengine.
Wabeshi unaweza kutukuta tukawa hivyo.
Sawa sawa.
Sasa si uko mbali huko kwa Wasomali nchi gani huko?
Wabeshi ndio wapi mimi?
Wahabesh.
Wahabeshi.
Eh.
Unaweza kuta wewe Msomali hapo ulipo.
Sasa kumbe na we mwenyewe pia.
Ndio.
Lakini mtu mmoja una kabila nani?
Kwa baba, kwa babu, kwa mjomba, kwa babu wa nani?
Babu wa babu. Hakuna Mnyamwezi amuoe Mnyamwezi tena, hiyo imetoka.
Bado upande wa mama.
Mara unajikuta ndani mwenu mwingine anazaliwa unamkuta na singa macho kaa bizari, baba yake yuko London.
Ah, kwani hapa Bihindu hapa kati si walitokea?
Kumbe.
Kuna wale walokuja kujenga jenga barabara, majengo makubwa wakaacha watoto. Kwa hiyo
Wow.
Basi ile daraja la Wami pale Chijuu kapandisha. Wamewapelekaje wakina hana wasingi hajawahi.
Uha.
Okay, ni mwanamke wa shoka tumemsikia Darassa na mama yake.
Shukrani wallahi mimi nimefurahi sana.
Sasa.
Na hongera kwa kukaa na bi mkubwa.
Naam.
Sasa.